Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alionekana kwenye kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali akiwatembelea wanajeshi wake nchini Ukraine. Ifahamike kuwa waziri huyo na mkuu wa jeshi la Urusi ni maafisa wakubwa wa serikali ambao walilengwa na kiongozi wa mamluki wa Wagner Yevgeny Prigozhin kwenye uasi wake. Katika hatua nyingine, Rais Putin naye kwa mara ya kwanza ameonekana kwenye televisheni akihutubia umma tangu uasi wa kundi la Wagner ufanyike mwishoni mwa juma. Alikuwa akiwahutubia washiriki katika kongamano la viwanda, japo hajatoa kauli yoyote kuhusu uasi huo. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema operesheni za kundi la Wagner zitaendelea nchini Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati, huku uchunguzi ukiendelea kufahamu endapo mataifa magharibi yamehusika katika tishio lililopita la uasi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akifungua mkutano wa mawaziri wa nje wa EU nchini Luxembourg amesema mzozo huo umedhoofisha mamlaka ya Kremlin na kwamba yaliyofanyika mwishoni mwa wiki yanaonyesha kuwa vita vya Urusi nchini Ukraine vimesababisha mianya katika mamlaka ya Putin na vinaathiri mfumo wake wa kisiasa. Wakati hayo akiendelea, kiongozi wa kundi la Wagner kwa mara ya kwanza ameweka kipande cha video cha dakika 11 mtandaoni akisema lengo la kutaka kufanya uasi si kumpinga Rais Putin bali ni kuwawajibisha viongozi wa ngazi za juu kwa kutowajibika ipasavyo na ulinzi wa wanajeshi wa Urusi. Raymond Nyamhula, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.